Makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Wow, tufurahie Apostle baba yetu kwa makofi mazuri. Hallelujah. Amen. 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 Tunashukuru Bwana. Hallelujah. Tufurahie Yesu mwenye nguvu zote, mamlaka yote. Hallelujah. Mwenye kanisa, mwenye uhai wetu. He is the bread of life. Let's celebrate Jesus, the King of glory. Hallelujah. Amen. And amen. Amen. Sasa jifurahie wewe kuingia katika ibada. Amen. Hallelujah. Tunashukuru Bwana sana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Mko tayari tuendelee na Injili? Amen. Nashukuru Bwana. Tunaweza kuketi mbele za Bwana. Tumefurahi sana kumuona Pastor Rusi ambaye ameweza kuingia. Mfurahieni mama yetu vizuri kwa makofi mazuri. Asante sana. Amen. Unajua pastor wetu akituchunga, our reverend the apostle, mama yetu naye anamchunga. So she is the pastor to our pastor. Hallelujah. Unajua hiyo inakuwa mzuri sana. Na tunashukuru Mungu kwa kipawa cha mama mzuri katika nyumba. Hallelujah. What a blessing. Mungu awabariki. Hii wiki Mungu atakuinua. Na hii wiki Mungu anakupatia kitu inaitwa understanding. Ufahamu. Amen. Hallelujah. Na jioni nitakuwa ninadili na kitu tofauti kiasi, nzuri kabisa. Ninataka watu waelewe operation za madhabahu ndio wasaidike. Na kuna siri nataka nifundishe ambayo huwa ninafundisha watu wa Mungu, wale ninapenda na ninasikia nitawafundisha. Kumaanisha nyinyi mmependeka tayari. Na mtu akipenda watu wanafundisha vitu zile mzuri. Maana nazo siku ni kidogo, alafu after kidogo tunaondoka, tunaacha baba akiendeleza kazi. Wacha niwafundishe siri moja kubwa huwa inafungua maisha ya mtu katika madhabahu. Inaitwa siri ya maagano, the secret of the covenant. Siri ya nini? Ya agano. Ambia jirani ni siri ya agano. Siri ya agano. Hii ni siri kubwa sana. Ukijua siri hii hauogopi tena sijui wachawi, waganga, maana hii ndio siri pia wanatumia kufanya ibada zao. Hizo falme za giza zote, sekti zote za mashetani wanatumia hii siri. They have a secret of the covenant. Na siri moja Mungu akikupenda na kufunulia ni siri ya maagano. Ukiangalia Psalm 74 verse 20, Zaburi ya 74 mstari wa 20 inasema aje? Psalm 74 and verse number 20. Asante. Unaweza tupatia na Kizungu, tutatafsiri tu baadaye. Wale tunaweza kusoma kwa screen, tusome pamoja. Inasemaje? Usisome haraka haraka, unasoma ni kama tunakimbizwa. Have respect unto the covenant. Uheshimu nini? Maagano. Kwa nini? Sasa hiyo ingine inaeleza ni kwa nini unafaa kuheshimu maagano. For the dark places of the earth are full of the habitation of cruelty. Ati ya kwamba duniani kuna uovu mwingi sana, na kitu ile hukuokoa ni agano. Kwa hivyo uiheshimu nini? Agano. Uiheshimu agano. Maana hapa tunaishi, sijui ya Kiswahili inaiputa namna gani. Mimi napenda kusoma na ulitafakari agano lako, maana mahali kwenye giza katika nchi kumejaa makao ya nini? Ya ukatili. Watu wanapanga maovu. Na ukiona unainuka maeneo fulani, vitu zile umepangiwa Mungu akakuokoa nazo ni nyingi. Maana kuna makao ya uovu na kitu ile hukuokoa ni agano. Sema amen.
So swali langu ni lini? Swali langu ni hili, what is a covenant? Agano ni nini? Ni vizuri kujibu hilo ndio mtu aelewe ni nini. Agano katika lugha ya kawaida, it is a deal between two people or two parties. Is a deal. Ni makubaliano, ni deal. Sijui kama umewahi kuwa kwa deal fulani, mnakubaliana na mtu ufanye hili na mimi nitafanya hili. Inaitagwa deal. Is an agreement between two or three party. Majina ile inaweza tumiwa inafanana na agano ya kizungu, tunaitaga synonyms. Moja ni kusema it is a treaty, is a treaty. It is also a contract. Tumeingia kwa maagano. Na mwanadamu anaweza kuingia kwa maagano na mwanadamu mwingine. Mwanadamu anaweza kuingia kwa maagano na madhabahu. Mwanadamu anaweza kuingia kwa maagano na Mungu ama miungu. Na kila madhabahu huwa inatambua covenant. Hata hii madhabahu tunatumikia ya Kingdom Embassy haikutabui kama huna agano naye. Hata zile madhabahu kubwa kubwa ziko hapa hazikutabui kama uko na hauna maagano naye. Zinakutabua siku ile watakwambia tunapeananga hii maji hapa. Kujia hii maji na shilingi 1000, umeanza kuingia kwa agano lake polepole. Na hapa ukitaka miujiza, tuko na hii kitambaa ni 1000. Kwa hivyo ukujie. Na kuna watu hata wanakuwa kanisani zetu kama hapa, tunajaribu kuwekea mikono lakini wameweka maagano kwingine. Hata kuna brother moja, na unaona vile tunahubiri mbali, tunahubiri mlima, tena usioge mlima, mwambie mwingine mlima, mlima Kenya. Mnasikiaga mlima? Sisi tunatoka huko mlima. Mnajua mlimani? Na ni mbali mlimani. Na sasa kule tunahubiri, niliona mtu mwingine juzi nikienda kumuombea kwa madhabahu, nikaona mfuko yake imefura. Yaani unaona mfuko iko kubwa, imefura hivi, mwanaume. Alafu nikamwambia, ndugu, hebu kuja, hebu niambie ni kwani umefanya nini mguu? Akaniambia hapana, ni miracle towel. Kitambaa iko kwa mfuko. Ati ni ya muujiza. Nikamuuliza ulitoa wapi? Akaniambia alikujia huku kwenu. Kilifi, from Nyeri to Kilifi. Ndiye alikujia kitambaa. Sasa ninamuombea kule, lakini ako na maagano na kitambaa anatembea naye. Sasa hizo maagano mbili zitaanza kupigana. Maana huyu ni mtu ambaye hajui kuheshimu maagano ya kanisa lake. Anataka kuzunguka akifanya maagano kila mahali. Haleluya. So tunataka kumuombea, lakini ni mtu anazurura sana. Agano lake haliheshimu. Ndio Biblia inasema, Kizungu inasema vizuri, have respect and what? Why? For the dark places of the earth is full of habitation of cruelty, wickedness. Na ndio mtu ajikinge na maagano. Hata mtu akifanyia agano, na mtu yote anataka kukumaliza, lazima aende mahali afanye agano. Hawezi kumaliza useme nimeamuka nataka kumaliza yule mtu. Hakuna. Lazima uengage kitu inaitwa covenant. Useme huyu mtu tunachinja hii buzi, na tukichinja huyu buzi hivyo tunafanya hivyo, ni yeye tunamwaga damu yake. Akiwa hana agano la kumkinga, hiyo buzi usicheze naye. Wengine kama sijui kama huku kwenu kuna watu wanafanya hivyo. Kama mtu mwingine alikuja kwa ofisi yangu akaniambia, Apostle, nimekuja kutubu, tulikufanyia ibada mahali, tulikuwa watu 8 na tulikuwa tumeenda tukumalize. Kwa hivyo tulichukua nyungu 8, na zile nyungu tulikuwa tunavuja kila mtu yake. Tukivuja hivyo tunasema ni yameisha. Mwingine naye anaendelea. Wanafanya ibada ukivunja vunjwa. Usipokuwa na agano inakukinga, utaanza kusikia magonjwa kwa mwili, utaanza kusikia sijui figo imeanza kufail, utaanza kusikia sijui hati imeanza kufanya nini. Ni maagano imeanza kukupiga. Kumbe hukuwa na agano ya kukukinga. Ndio Biblia inasema heshimu nini? Agano. Mtu akiingia kwa hii madhabahu, hapa ni mahali pa maagano. Na agano ndio inaongea, ndio inasema kama huyu mtu kweli ni wa agano. Na kuna washirika wanakaa kanisani lakini hawana agano na madhabahu. Na mafuta ya mtumishi wa Mungu yule ako juu yako hutabua agano mlilo nalo, covenant. Kama hamuna agano, utafuata mafuta lakini hakuna kitu inakuja kwako.
Utakuwa unasikia testimony unashangaa, hai, kwani hii kanisa yetu iko na miujiza kama hii? Lakini wewe hupati kitu kwa sababu wewe ni wale wanafuata lakini si wa maagano. Hebu nifungulie Psalm 50 verse 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Biblia inasemaje? Haya, tusome pamoja. Wasomi hapa ninaona mnajua kusoma. Twende. Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by what? Nikusanyishie, na si watu wote, watakatifu wangu. Ni Mungu anaongea. Nikusanyishie my saint. Then inasema those. Tuko na walimu wa kizungu kwa hii nyumba. Walimu wa kizungu, mko area? Mko area? What is the meaning of those? Those. Kuna mtu anasema ni wale. Kwa kizungu hiyo tunaitaga indicative pronoun. Indicative ni ya kutofautisha. Like now if I stand here and say, niongee tu kizungu rahisi, ile rahisi, niseme those who have ever gone to America, lift your hand. Wale wamewahi enda America, inua mkono. Hata kamoja. Kwani mnaendaga wapi? Hata kamoja hakuna. Boy kai. Hata kamoja hivi. Haya. Those who have ever gone to UK, United Kingdom, inua mkono. Kwani mimi nafikiria mnaendaga mataifa? Okay, one day you'll be there. Hiyo mataifa ninataja America, UK, utaenda. Those who have ever gone to South Africa. I've been to South Africa many times. Watu wako hawatembei. Nigeria, those. Hakuna. Hata Tanzania. At least sasa mnaanza kuinua. Angalia sasa. Those 1, 2, 3, 4, 5, 6, at least 7. 7 wameenda Tanzania. Aya, those who have ever gone to Malindi. Mumefikiwa wote hapa Malindi. Sasa unaona wamefikiwa wote. Watu wa Malindi oe, wameenda Aya, Kaloleni oe. Sasa hii ndio language ya Mungu. Language ya Mungu ni niletee watu wa Kingdom Embassy, lakini si wote. I mean, niko na interest na wale wameingia kwa maagano, si wote, na wote ni my saint. Ukiona hii kitabu inasema wote ni watakatifu wangu, lakini sitaki wote. Nataka wale tumeingia kwa agano na wao, na si kuingia kwa agano na maneno. Tumeingia kwa agano na nini? Hebu soma hapo. Tumeingia kwa maagano na nini? Those we have entered into a covenant with sacrifice. Na sasa madhabahu kama hii inatambua sacrifice. Kusudi yake kuinuliwa ni maagano, ni dhabihu. Hapa ni mahali pa dhabihu. Na kuna watu wanakuja kwa madhabahu, hiyo jicho inafungwa, wanafikiri hapa ni mahali pa maombi. Muna waombea, muna wawekea mikono. Ui, aposto unachoka. Mtu wa Mungu anawaombea, anafanya huduma, anakuambia Bwana atatenda, hakuna kitu inafanyika. Maana madhabahu inasema bado hatutambui agano lake. Anatufuata tu, anataka maombi, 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 maombi. Na Mungu ndiye alifikisha kunifunulia siri hizi. Mimi nilienda 40 days kwa maombi. Na ile maombi nilienda ya 40 days. Sikuwa nimepanga kwenda 40 days. Nilienda kwa mlima nikasema naenda siku 7. Hizi siku 7 Mungu nipatie funguo ya familia yetu. Maana tumekufuata, mama yangu amekufuata. Nilikuta mama yangu, wale waokovu wa zamani wanaomba na dini zamani. Mama yangu nilikuta ni wale watu wakishikana na wamama wengine kwa kijiji, wanaomba, wanatoleana ushuhuda ya wana wa nimeokoka tangia tulipoonana jana. Mama nani mimi Mungu hey, wanaanza hizo story. Lakini hiyo jioni tunalala njaa. Unakuta mama yangu anafanya vibarua na vile ameokoka kanisani. Hii ni nini? Nikaenda mbele za Mungu siku 7. Bwana ongea na mimi siri ya kuvuja hiyo maskini wa kwetu. Siku 7 sikusikiza hata chochote.
Unajaribu kusikiza Mungu akiongea, unasikia hajaongea. Nikamwambia Bwana, nimemaliza siku 7 hujaongea na mimi. Nitaongeza siku nyingine 7 nisikie kama utaongea na mimi. Nikaendelea siku ya 14 nikamaliza siku 7. Nikajaribu kurudi nyuma, nini Bwana ameongea, nikasikia mimi sijasikia ameongea kitu. Sitoki kwa hii mlima, nikaongeza siku 7. Siku ya 21 nilikuwa nimeota ndoto mbili. Ndoto ya kwanza nilikuwa nimeota nikipigana na punda. Punda ananikula kwa ndoto. Wewe unafikiria huyo ni nani? Wewe ongea, watafsiri wa ndoto. Punda ni nani? Punda ananiinua hivi, ananigonga. Sasa hiyo ndio ndoto ile nimeota na niko siku 21. Wewe mnaonaje punda ni nini? Si ni roho ya kutumikishwa. Ndio hiyo. Nikaona 21 hakuna kitu Bwana amenipatia siri. Wacha nisongeshe siku 28. Nilipofika 28 hakuna kitu Bwana alikuwa ameongea. Nikamwambia Bwana nitafika 40. Na hata nikifika hiyo 40 kama hutakuwa umeongea, siondoki mbele zako. Siku ya 38 Mungu akanihurumia. Akaniambia tena, nilisikia sauti imeongea na mimi. Kwa hiyo mlima nimekaa sijaisikia sauti. Siku ya 38 nikasikia sauti. Sauti iliniambia hivi. Niliambia kwa familia yenu hakuna mtu ako na agano na mimi. Watu wa kwenu wananiabudu na mdomo. Kwenu familia mzima hakuna mtu ako na agano na mimi. Na lile agano lipo, na maana ninaliona lipo. Hapo ni very sensitive. Ninaona agano lingine kwenu, lakini sio langu. Lilifanywa na baba zako kwa miungu mingine. Na wale waliokoka wakakuja kwangu, waliniabudu kwa midomo, hawakukuja kwa madhabahu tufanye agano. Sasa mimi nilikuwa kijana mdogo wakati huo, nilikuwa miaka 20, sikuwa wakati mtu mkubwa vile. Kwa hiyo miaka 20 nilitoka hiyo mlima siku ya 39, nikatembea kama kilomita 2-3, nikaenda kwa bank, nikatoa pesa nilikuwa nimesave 3,000. Nikaitoa, nikatembea tena, nikarudi mpaka mlimani. Kufika mlimani usiku jioni jioni kama hii, nikatafuta pastor wa hiyo mlima. Nikamwambia after 38 days ya kungojea Bwana, Mungu amenipatia neno ya kwamba nimsongee na dhabihu kwa ajili ya maagano ya kwetu ile ilifanywa ivunjike na niinue maagano mapya. Nilipofanya hivyo, mchungaji yule alikuwa mchungaji anapenda Bwana, tena anachukua mambo ya Mungu kwa uzito. Nilikuwa nafikiri maana alikuwa amebarikiwa atadharau hiyo sadaka, ni sadaka kidogo. Niliona mpaka amepiga magoti. Kaniambia nawe piga magoti tuombe. Akaniombea. Akasimama tukiendelea kuomba, akaanza kuomba. Akazunguka akiomba. Akasema hiyo maagano ya zamani imevunjika. Hizo akaomba. Alafu akaniambia Bwana amesikia maombi yako. Nikaondoka. Bado niko mlimani. Hiyo usiku babangu mzazi alinitokea. Akaniambia hawezi kuharibu agano letu. You cannot destroy our covenant. Akaniambia hapa kwetu tuna maagano. Who are you? Saa hiyo ananiongelesha hivyo, ako na kisu. Ni kwa ndoto. Ako na kisu. Nilikuwa nafikiri ni movie ninaona kwa ndoto, maana macho yake ilikuwa inatoa moto kwangu. Kisu yake inawaka moto. Ananiambia tutakuua. You cannot destroy our covenant. Hapa tuna maagano. Nikamwambia in the name of Jesus I rebuke you. Nikimkemea anarudi nyuma. Mara ya tatu kumkemea nikaona ameanguka. Akiwa hapo chini alisema hivi, wewe tumekufungua. Wewe, hakusema ni ati familia yote, alisema wewe tumekufungua, kumaanisha agano letu halijakufunga tena. Ndoto yangu ikaisha. What a breakthrough. Hiyo ni siku ya 39. Nikienda kuenda asubuhi ya hiyo 39 kabla sijaingia siku ya 40, ndio niliona malaika mara ya kwanza, angel na macho. Na yule malaika alikuja, aliniambia hivi, kuna vitu mbili utanisaidia. Nikamwambia gani? Kitu ya kwanza, nisaidie macho. Nikamwambia chukua. Nikaona kwa mikono ameshika macho mbili. Akaniambia nisaidie hii yako. Nikamwambia chukua. Nikaona giza dakika kidogo.
Kaniambia uko na macho mapya. Kaniambia kitu ya pili, nisaidie akili yako. Nikamwambia chukua. Akaniambia inama. Hiyo ni siku ya 40 na ingia sasa 40. Akaniambia nataka kutoa maidi ya zamani. Nikaona ananikatakata kichwa hivi, akapasua hivi. Alikuwa na kama zile kaseti za zamani tulikuwa tunafanya hivi za wimbo. Akaanza kuniweka maidi mpya. Alikuwa anafanya hivyo maidi mpya. Akaniambia from now you will prosper. Kutoka hapa utafanikiwa. Nikaingia siku ya 40. Hiyo siku ya 40 Bwana akaniambia fungua neno langu kwenye Psalm 50 verse 5. Nikiwa pale mlimani nikaona kijana mdogo amekuja, alikuwa ametoka Tanzania, naye pia anaomba 40 days. Yule kijana alikuwa na unabii wa hali ya juu. Kijana mdogo akanisalimia habari, tena hakuniuliza jina, akaniambia Yusufu. Hey, nikamwambia mzuri. Akaniambia mimi natoka kule Tanzania. Nilikuwa nimelala pale, Bwana ananipatia habari za kwako. Akaniambia wewe unaitwa Yusufu na uko na ndugu yako mlevi anaitwa David. Hey, nikamwambia ni kweli ni mlevi ndugu yangu. Hey, sasa nikaogopa maana huyu naye ni nani, kijana mdogo, lakini ananipea unabii na anaongea mambo ya kwetu kama iko hapo kwa mkono. Akaniambia Bwana alikutokea jana na akakupea siri yako. Na siri ya kufungua kwenu uko naye kwa mkono. Akaniambia si tusome neno lile nimepewa nikiwa nimelala pale. Nikamwambia tusome. Akanifungulia Psalm 50 verse 5. Ile tu nilikuwa nimepewa. Gather my saint together unto me, those who have made a covenant with me by what? Akaniambia hii ndio neno la funguo ya maisha yako. Na akaniambia Bwana ameniambia nisiongeze maneno zaidi ya hapo. Uko na funguo, hata ukienda sasa unaweza kufungulishia watu na familia za zingine. Ndio hiyo key nimeleta hapa. Hiyo funguo nimekuja naye Kilifi. Na ninaomba mtu apewe ufunuo wa kile ninataka kuongea. Now, hii funguo ninajaribu kufundisha, Biblia inasema inahitaji Mungu mwenyewe akufunulie. Kumaanisha tunaweza kufundisha hapa, kama Mungu hataki ufunuliwe, ukose kuishika. Hiyo iko kwa Psalm 24 verse 15, verse 14, verse 25 14. Psalm 25 verse 14. Inasema hivi, Psalm 25 verse 14. The secret of the Lord is with those who fear him. Siri ya Mungu ina wale wamchao yeye. Naye atafanya nini? And he will show them his covenant. Ati wale wanamuogopa Mungu atawafunulia siri moja, nayo ni siri ya nini? Ya maagano. Ni siri moja kubwa ya covenant. That is why watu wale wanaenda kwa ushirikina, kwa uganga, kwa vitu zile, utaambiwa utarudi siku ya ibada, si siku ya maombi, siku ya ibada. Na siku ile utaniletea kitu hii na hii na hii, na usikose hizo vitu nimekuitisha, uzilete hivyo nimekuitisha. Hiyo haitakuwa si maombi, hata hutaombewa maombi mingi, ni siku ya ibada. Utafanyiwa ibada, ni agano imefanywa. Is a covenant. Maana hakuna agano kama hakuna sadaka. There is no covenant without sacrifice. So now tuko na watu wanataka maneno na maombi, lakini hawataki ibada. Ibada ikiingia ni ibada. Sasa ndio tunaenda saidi ya maagano. Ndio tunaenda na zamani maagano ilifanywa kwa kuchinja. Sacrifice hii ni kuchinja. Kumaanisha wakati tunakuja hapo kwa madhabahu, wakati wa kutoa sadaka, wakati wa kutoa dhabihu, huo ni wakati wa kuchinja. Time hiyo sasa inaitagwa time ya kuchinja. Na kama kuna time malaika wanakuwa alert, ni saa hiyo kuangalia sadaka zetu, kuangalia ibada zetu vile tunazifanya. Na ukitaka kitu kikubwa kwa mtu wa Mungu kama huyu ni agano. Mimi ni mtoto wa kuzaliwa wa kiroho wa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Hata juzi nilimwambia we have now celebrated 20 years of following, miaka 20 ya kufuata.
Na kutembea na wewe hand in hand. Na siku moja nilimfuata, nikamfuata vizuri, nimemfuata, lakini maisha ni ile ile. Kuna kitu Mungu aliniambia. Akaniambia haujafanya agano na mtumishi wangu. Unamfuata tu kwa kawaida. Na kuna watu hufuata pastor kama mtu tu wa kawaida. Mchungaji ni mtu wa maagano. Na hapo ndio nakumbuka nikiuliza Mungu nifanye namna gani? What can I do? Ndio Mungu alinielekeza kile nitafanya. Na nilienda mkutano kama hivyo tumetokea. Akaita watu wakajaa kwa madhabahu, watu wako na mahitaji mingi, wakajaa hapa. Mimi nikaenda mwisho ya watu wote pale. Na nataka waombewe, maana wao wanataka tu maombi. Mimi sitaki maombi. Mimi si maombi nimekujia. Mimi nimekuja na kitu kingine tofauti. Nilikuwa nimesimama kona kama ile pale. Akaombea watu, watu wanapokea nguvu nyingi ya Mungu, watu wanapokea nguvu, mafuta imeshuka, uwepo umejaa kwa hiyo nyumba. Alipofika kwangu, ungetaka nini? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimekuja na hii kitu, hii gift. Hii gift ni wewe nimeletea ya kusaidia kazi unafanya ya Mungu. Badala ya kuniombea, aliniambia hivi, simama pale mwisho, nimalizane na hawa wa maombi. Nimalizane na hawa wa nini? Simama pale mwisho. Watu wakawekewa mikono, wanaanguka, wanainuka, wanaanguka, wanainuka. Mimi nikaona amenishika mkono hivi. Do you know what aliniambia? Aliniambia Kenya itakusikiliza. Sasa mtu wa maagano akaniuliza jina yako ni nani? Nikamwambia my name is Murimi. Murimi. Akaniambia Murimi, utakuwa mtu mkubwa. Umeleta hii dhabihu, hii sadaka. Nilipotoka kwake kuna kitu ilinishangaza. Nilitoka hivyo kwa mkutano, kusimama nje ya kanisa hivi, nikapigiwa na mtu fulani. Akaniambia Mungu ameniambia nikuletee 100,000. Uko wapi? Na nilikuwa nimetoa 100,000 kwa madhabahu. Pale nje. Uko wapi? Nasikia nataka kukuletea hii. Nikamwambia niko town, niko mahali fulani. Akaniambia ningojee mahali fulani. Akanipatia 100,000. Nilipopokea hiyo 100,000 nikafurahi, si imerudi. Nilikuwa nimeitoa kwa madhabahu. Mungu amerudisha saa hii. Bwana akaniambia usiguze, usiguze. Kesho uende uongeze agano hilo, likuwe na nguvu zaidi. Nikatokea tena kesho kwa mkutano. Watu wanaombewa au pale kwa ile kona. Tulikuwa na wewe jana, unataka nini tena? Nikamwambia nimekuja na kitu kingine ya kuongeza ile agano. Hey, kwani unataka nini? Ni nini hii unataka? Sasa hakukuja hata pale kuniuliza unaitwa nani. Aliniita jina langu lile la jana. Na kutoka hapo jina yangu akiniona hata kwa mkutano, nimeona kijana yangu amekuja fulani. Nimeona. Ni agano imedhibitika. Bwana aliniambia usimfuate kuombewa na usimfuate kwa maneno. Huyo si wa maneno. Huyo ni mtu wa agano. Na ukitaka kitu ile ya moyo yake haikujangi kwa kuombewa, inakujaga kwa kubadilishana vitu kama gift. Mnakumbuka Esau vile aliambiwa na Isaac? Aliambiwaje? Ukimbie mawindoni, unitengenezee chakula kitamu, utakapokuja moyo wangu, sio mdomo, moyo wangu utakubariki. My heart, my soul will bless you. Huwa ninasema baraka ni mbili hapa duniani. The blessing of the mouth and the blessing of the soul. Watu wengi tuko na ya mdomo, lakini hatuna ya soul. Na mtu hujiuliza, vile pastor wako anazidi kuwa mkubwa, ndio inakuanga ngumu kuguza nafsi yake. Sasa kama pastor mchungaji wetu hapa, Mungu anamuinua sana. Vile anazidi kuwa mkubwa, ndivyo unashangaa mpaka utaguza nafsi yake na nini. Kuna wakati ungemletea microphone kama hii, hey, sijui ungeguza wapi. Umpatie kama hii those days. Sasa saa hii kichwa yake tena imepanuka.
Imepanuka. Sasa unaweza fikiria vitu zile anafikiria. Anafikiria kanisa Mombasa, anafikiria kanisa hili. Kuna vitu anafanya kumaanisha kifua yake inafunguka. Kuna wakati nikiwa mchungaji, mtu alikuwa ananiletea 500. Mpaka namwambia dada yangu, piga magoti, kupee baraka. Umeguza moyo wangu. Umeguza moyo wangu. Nitamuombea maombi hayo, hata yeye ataamini nimeomba. Sasa tumeendelea sasa. Oi. Sasa sijui watu nini inaweza guza. Ni kama sasa nao my spiritual authority, my spiritual father. Nini sasa unaweza mpelekea saa hii? Mpaka unashangaa ni nini? Ndio unaona wazee wa zamani. President Moi alikuwa anaenda kama kule Meru, kule juu. Wazee wa hiyo kijiji wanakutana wanasema, sasa nini inaweza guza mzee? Akikuja hapa kifua yake ifunguke. Wanatafuta dume 10. Wale wako na pembe kubwa hivi. Mzee akiingia hivi anaambiwa hizi ni zako mzee. Anasimama, anaongea. Unasikia amesema hii barabara nataka ipite rami, sijui nataka hospitali hii ifanyiwe. Ni moyo ulifunguliwa pale kwa gate. Na ndio tunafanyaga hivi, mchungaji akikuja, kama ni protocol team tunawafundisha. Tunawaambia sio kila Sunday kumsalimia. Sunday ingine mna surprise pastor wenu. Mnapanga mpaka vitu, mnapanga gift, mnapanga maua, mnapanga honor day. Sijui kama hapa mko na honor day. Mnafaa kuwa na honor day ya siku moja. Honor day ni siku ile mnakuja. Yetu iko siku ngapi? Siku gani hapa Nairobi iko tarehe 9 November next month. Hiyo honor day hata sikuji kwa hiyo kikao, wao ndio wanapanga pale city ya Nairobi. Na kule na Mount Kenya kuna ingine wanapanga. Hiyo siku wanapanga kitu, wanasema hii siku tuipangie tuone mtumishi wa Mungu tutamfanyia nini. Wanaipanga. Nawaambia just do it. Ifungue moyo, inafunguanisha moyo. Unakuta wamekuwekea vitu kama last time walifanya kitu kingine hapo. Sitaki kuwataja hapa maana wanajua vile wanafanyanga. Ni kujaribu kufunguanisha moyo wa pastor. Ndio mchungaji wetu asitupatie tu baraka ya hapa mdomo, atupatie baraka ya moyo wake. Maana baraka ya mdomo ni God bless you. Hey, you are blessed. Pokea nguvu ya Bwana, pokea neema, pokea kibali. Lakini baraka ya kifua yake, hata akiwa amelala hivi, inatembea kwako hivi. Ndio mliona mama, kuna watu kadhaa waliingia kwa Yesu na style fulani. Nitakuonyesha watu wawili. Mmoja ni mama yule alikuwa kahaba, anaitwa nani? Mary Magdalene. Mary Magdalene, mtazima hiyo naona ina disturb watu wa kadhaa. Nitaishughulikia tu. Hallelujah. Mary Magdalene aliingia kwa Yesu na style gani? Wale mnajua. Alikuja na chupa ya nini? Mafuta marhamu, marhamu tamu, tena kubwa namna hii. Kufika akamkuta kwa nyumba ya mtu mwingine. Alikuja na hiyo mafuta, akaivunja chupa, akaanza kumpaka mafuta. Akainama hapo na nywele, akaanza kumpaka mafuta. Judas si kamutu ka agano, ni kamutu kakufuata kakiangalia wengine wanatoa nini. Akatoangi. Sijui kama hapa mko na kamutu kama hako, kanajua ka sadaka ya kila mtu, mkifanya giving kanajua, lakini akatoangi. Ako ni ka Judas. Ka Judas ndio kalisema hivi, kwa nini mnakubali hii sadaka yote iende? Hii ni vitu tugeuza tupe maskini. Lakini Yesu akamwambia, wewe sikiza, wewe huelewi. Huyu mama hivi amefanya, agano limeingia hivi, covenant established. Agano limefanya nini? Limethibitishwa. In fact, kila mahali dunia hii kutahubiriwa injili, huyu mwanamke atatajwa. Nimemtaja, sijamtaja leo? Good. Ni nini imefanya huyo mwanamke atajwe mpaka sasa kwa hii madhabahu? Somebody say covenant. Covenant. Agano. Haya, tuangalie mtu mwingine. Walikutana na Yesu na style ya giving. Mnamjua ni nani? Petro. Petro, Yesu anatembea kule baharini. Anatembea baharini Petro. Yesu akataka kuhubiria watu, akasema nataka mashua moja. Akasema nisongeshee hii, hata hakujua ni ya nani hii moja. Petro aliisongesha bio, akaiondoa, akamwambia panda. Akamwambia nisongeshe pale bali kidogo na watu, nataka kuongea na watu nikiwa kwa mashua yako. Hey. Yaani Yesu akakanyaga mashua ya Petro hivi, akahubiria watu.
Akaikanyanga. Naomba Mungu umpatie biashara yako aikanyange tu. Ikuwe si yako, nataka kumwambie nakupatia. Nao alipoikanyanga hivi akahubiri. Akamuuliza, na hapa mmepata kitu? Wakasema tumeteseka sana hapa. Kaambiwa isongeshe pale. Na hapo ndio Petro aliona miujiza. Akauliza, nifanye namna gani na mimi ni mwenye dhambi? Akaambiwa, nitakufanya nini? Mvuaji wa watu. Hallelujah. What a blessing. Usicheze na maagano. Vifua vya watumishi wa Mungu vinatambua mtu wa agano. Mtu wa agano. Na ndio watu kutoka zamani wako na hekima kama Elijah. Elijah ako na hekima nyingi. Anakuta mwanamke analia. Mwanamke anasema hii kaunga nikipika hivi tukikula na mtoto leo ndio final tunakufa. Kama ni mtu mwingine hana hekima ya maagano angemwambia wacha nikuombee, wacha nikuombee. Alimwambia mimi najua vitu vya mbinguni. Kwanza ipike nikule. Nikikula hiyo chombo haitaisha. Agano itathibitika by giving. Hallelujah. Ningetamani kutoka leo tufungukie madhabahu. Na tufungukie madhabahu eneo la giving. Watu wengi wamefungukia madhabahu eneo la maombi. Hiyo hawana shida naye. But wengi wamefunga mioyo eneo la maagano. Na ukiona spirit ile inakuzuilia kwenda kwa madhabahu eneo la giving, usicheze naye. Yule yule Petro, Yesu anafika kwenda msalabani. Msalaba ni mahali pa covenant, mahali pa maagano. Mahali sasa Yesu atatolewa sadaka ya dunia yote. Petro alimwambia aje? Alimwambia hatutakubali usulubiwe. Hakuna mtu atakuguza, tuko hapa. Na hautasulubishwa kwa msalaba. Yesu alimkemea, alimwambia aje? Go behind me Satan. Kwa nini amekemea Petro kumuita mpaka shetani? Ni kwa sababu alikuwa anamzuilia kwenda kwa msalaba. Na kuna roho huwa inazuilia watu wa Mungu. Wakuwe tu watu wazuri twende, lakini ikifika ni mahali pa kusulubishwa, mahali pa maagano, unaambiwa hautaenda. You need to overcome that spirit. Roho inayokuzuia kwenda kwa madhabahu. Ya kwamba ninaweza kuomba na mchungaji aniombee, lakini wakati kajia imefunguka, nimepata 20,000. Sasa wakati wangu wa kwenda kwa madhabahu na style mpya, nitakuwa na fungu la shilingi 2,000. Sasa ninaweza kutoa sadaka ya 7,000 kama covenant sacrifice. Wakati huo ndio unazuiliwa. Unasikia roho hiyo imekataa kabisa utoe hiyo 2,000. Unasikia kabisa, hey, na hiyo elfu nyingi mbili ni mingi. Umeanza kuzuiliwa. You need to overcome that spirit. Unafaa kuishinda. Useme mnanizuilia kwenda kwa madhabahu, kwa mahali pa maagano, hamutafanikiwa kwa jina la Yesu. Na ninaomba kwa jina la Yesu kutoka leo, hiyo roho ya kukuzuilia eneo la matoleo tunaiamuru kwa jina la Yesu irudi nyuma yetu katika jina la Yesu. Niwaombe watu wa Mungu, nasema roho ya kukuzuilia kwenda kwa madhabahu tunaikemea kwa jina la Yesu. Ya kwamba ukuomba haina shida, na hata kuna wengine imezuilia maombi, na hata kama ni maombi, si maombi ya dhabihu yenye tunasema mkesha, hiyo haitaki. Hiyo eneo la kujitoa sana, inataka tu kitu yenye ya kawaida. Lakini ikifika ni kuingia kwa maagano, unaona umekuwa blocked. Unaona kuna kitu imekuzuilia. Sasa kuna maanisha nguvu yako iko hapo, lakini umezuiliwa. You need to overcome it in the name of Jesus. Na hili kanisa litakuwa kanisa la maagano, washirika wa maagano. Look at your amen, nasema washirika wa maagano. Mshirika, na by the way, ukiona mshirika umeombea kila wakati ni maombi, kila wakati ni maombi, kila wakati ni maombi, mketishe sasa. Hata ni kama sasa tulikuwa na tunajenga kanisa letu kule, na Mungu awabariki, naona mmejaribu sana kujenga kanisa nzuri. Hongereni mbele za Bwana. Na ninaona vile imejengwa ni kumaanisha kuna kitu itaongezewa huku, sijui ni nini mna nini hii mna balconies. Ninaona vile imetengenezwa hii, kuna vitu, kuna balcony iko hapa. Unajua mimi naangalia mjengo. Ya, naangalia mjengo. Na nikaambiwa na mtu mmoja Sunday tulikuwa tunatoa pesa za ujenzi. Mtu mmoja akaniambia, na ninaona kama mtu akiingia hii barabara ulituingiza haombewi sana. Ndio aliniambia, ni mshirika wangu. Akaniambia mimi Mungu amenifungulia njia. Kuna kitu imefanyika ulipotufundisha hii njia. Yes. Maana mambo imefunguka. Hii ni ya kupigana vita.
Hii ni silaha kubwa katika roho. Haleluya. Sasa niliangalia pasta mwingine anajenga kanisa. Huyu pasta nikamhurumia sana. Nikamwambia, mchungaji, ningetamani kukutana na viongozi wako, maana naona mna struggle sana, na mimi nitafanya kama bunge. Ningetamani nami nilete viongozi wangu 10 na wewe ulete viongozi wako 10, tujaribu kuchanuana. Nikauliza chairman wa kanisa lake, chairman, wewe unaongoza mjengo, umetoa pesa ngapi zile mingi umetoa? Chairman wake akasema kuna siku nilitoa 20,000. Nikasimamisha chairman wangu aliyekuwa anaongoza. Nikamwambia, na wewe siku ile umetoa mjengo ulitoa pesa ngapi? Akasema, mtumishi wa Mungu, nimetoa milioni 1. Nikasimamisha wa pili wake, akasema nimetoa 2,000 na wako kwa bodi ya kanisa. Nikasimamisha mwingine kwangu, nikamwambia pesa ile umetoa saa hii ni ngapi? Kaniambia mimi niko milioni 2 za kujenga. Nikamwambia shida yenu mumeiona. Shida yenu mumepingwa kwenda kwa madhabahu. Mumepingwa eneo la maagano. Watu wakipigwa eneo hili watastruggle. Utawaombea, utawaekea mikono, lakini kuna kitu haivunjiki. Maana wanataka kila kitu ivunjwe kwa kuombewa. Vitu zingine zinavunjwa mlimani wa kutoa. Haleluya. Na leo nafungua anga ya matoleo kwako. Nao nisikize dakika moja, ninaona time yangu inaenda kuisha. Hakuna ministry ya giving. Ukisema mimi nimeitiwa ministry ya giving, umekosea, haujamalizia. Haitagwi ministry of giving, inaitagwa ministry of giving and receiving. Kutoa na kupokea. Hakuna ministry of giving ati mimi ni kutoa tu. Ukienda barabara hii ionekane umeanza kuingia kwa njia ya kutoa, kuna mlango huo unafunguka unaitwa wa kupokea. Mungu si mdhalimu. Ikifunguka njia hii unapewa hii mlango ya kutoa. That is why Luke 6 verse 38 inasema, give and it shall be given back to you. Toa, peana, nanyi mtapewa. Kutoa huwa kunafungua mlango wa kupokea. Hey. Hallelujah. Hey, na mimi ningetaka unipokee zaidi, lakini njia ya kupokea zaidi ni kutoa. Na ninaomba, maana hii ni vita kubwa. Na ukiona ngome imepigwa, kama sasa nimeanza kuombea, nilikuwa hata wakati nimetoka hapa nafikiria mchungaji na kanisa hili na vile mumeniita, alafu naanza kuomba Mungu, nasema may you raise people God who shall give according to the vision. Watu ambao watatoa kulingana na maono, si kutoa tu kwa sababu ninatoa. Mungu ainue watoaji ambao wanalingana na maono. Mnafikiria pastor wetu ana maono makubwa? Ako naye ama hana? Mnaona Mungu akimbariki kama anaweza kupanga mikutano mpaka Nairobi City. Huyu anaweza fika? Si anaweza? Basi na Mombasa sio iko hapa city hii kubwa. Si mnaona Mungu amempatia mkono mwingine wa Mombasa? Naomba Mungu akuinue kusimama kulingana na maono. Pokea neema kulingana na maono. Ninataka nikuondoe kwa comfort. Unajua kuna watu wako kwa comfortable zone ile ya kwamba Sunday ninatoa 100. Si Sunday ulikuwa kwa church? Sunday mlikuwa church? Aya, wacha nisimamishe watoto. Mimi nafanyanga hivyo baba. Na unikurubari. Huyu dada wa pili hapo. Antu simama. Naomba tu simame. Usimame. Aya, ulikuwa church Sunday? Ongea tu nami, ulikuwa church Sunday? Aya, wacha nisimamishe huyu ndugu. Sikujui, tutajuana baadaye. Simama tunaomba. Ulikuwa kanisa Sunday hapa? Hapa. Asante, na nashukuru Mungu. Aya, mtoto wangu yule. Yule ni mtoto wangu kule Nairobi miaka mingi, baadaye akakuja saidizi. Simama. Ulitoa sadaka ya pesa ngapi Sunday? 200. 100. Na wewe? 500. 300. Mnasikia? Nimesimamisha hao random. Hebu ketini, na si kumaanisha sadaka yao ni mbaya ama ni nzuri, whichever.
Nilikuwa nataka kuwasimamisha, kuwaonyesha kiwango chetu kama kanisa. Ukifanya watu watatu hivyo, 100, 500, 200, 100, hiyo ndio kawaida ya sadaka. Nataka Mungu atuondoe kwa hiyo kiwango. Maana Mungu, hiyo ambia jirani, hiyo sio kiwango ya Mungu. Nataka Mungu atuinue kiwango ya kutoa kulingana na maono. Yesu, kuna sadaka maybe ingetolewa ingine. Hata hapo mbeleni kulikuwa kunatolewa sadaka zingine za kusafisha dhambi za watu. Zilikuwa zinaitwa sadaka za dhambi za vitu nyingi, lakini hazikuweza kuokoa dunia yote. Sadaka ile ingeokoa dunia nzima ni sadaka ya Yesu mwenyewe, asulubishwe msalabani. Ndio hiyo sadaka ile ilituokoa na ndio imefanya tukae hapa. The same wakati tunainuka katika maono na katika maagano, ni vizuri kumwaminia Bwana, tuinue kiwango cha maono. Hey, kama umeita mtumishi wa Mungu kiwango ya kufanya kazi ya billions, utuinulie watu wanaweza kutoa kwa hiyo kiwango. Ndio unajua mbingu itafanya hivyo. Naomba uache kuwa comfortable. Kuna wakati huwa nilikuwa natoa sadaka hata ya shilingi 100, hata shilingi 200. Siku moja Roho wa Mungu akaniongelesha. Nilikuwa ninapeleka 100, akaniambia sinaona umeacha 1000 kwa kibeti ama kwa mfuko pale. Enda uchukue, vunja hiyo kiwango yako, kataa hiyo level. Na by then ilivunjika na ikavunjika milele mpaka sasa tuko hapa. I'm praying for somebody in this service. Naomba kwa jina la Yesu. Inua mkono, sema sitazuiliwa kuenenda kwa madhabahu. Sitazuiliwa eneo la maagano tena kwa jina la Yesu. Inua mkono na kuombea katika jina la Yesu. Kama kuna eneo ninaombea kanisa hili ni kuinuka katika eneo la maagano. Hey, madhabahu yetu itajaa damu, damu ya kuchinja kwenye maagano za Bwana. Hey, hii madhabahu itaitwa madhabahu si tu ya kuombea tu watu, si tu madhabahu ya sifa tu, lakini itakuwa madhabahu ya matoleo. I see millionaires rising. Ninaona katika roho Mungu akiinua watu watakaosimama na mtumishi wa Bwana, watakaosimama na maono. Hey, receive the grace. Pokeeni neema. Nasema pokeeni neema. Pokeeni neema. Naachilia neema kwenye hilo eneo. In the name of Jesus. Hatutazuiliwa. And in this house tunasema go behind me Satan. Rudi nyuma yangu shetani, unayenizuia kuenenda kwa madhabahu, unayenizuia kwenda kwa madhabahu, unayenizuia kuingia kwa maagano itakayookoa dunia nzima. Go behind me, rudi nyuma yangu katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Kanisa wakati litafunguka eneo la giving na eneo la maagano ambayo Mungu anasema nikusanyishie watu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Likifunguka eneo hilo, even the man of God can be sure this church will be a mighty church. Hili kanisa litakuwa kanisa kubwa. Kanisa ukitaka kujua uzito wake katika roho, ni kama kanisa moja wameniita kule eneo la Murang'a County. Nilipoenda kanisa lile nikakuta washirika, na si washirika wachache, maana kanisa liko na over 70 kwenda juu, si hao ni watu wengi. So nilipoenda tukajitolea sadaka, kwaya ikaimba vizuri, wako na kwaya nzuri sana. Kwaya ikaimba wimbo, wacheza vyombo wazuri kama hawa wenu. Hey, Michael, nikaona wako sawa. Alafu niliposimama Mungu akaanza kunifundisha vitu zile nitawafundisha. Niliposimama nikasema nitafanya kitu sijawahi fanya, maana Roho wa Mungu amenielekeza kufanya hilo. Ninaomba kwa heshima kubwa, Bishop, sadaka ile nimetoa na wewe na watu wote ihesabiwe saa hii, watu wote wakiona. Meza ikaletwa hapo, ikahesabiwa. Fungu za 10 zilikuwa bahasha kama 3, 4, zikawekwa kando. Sadaka ikahesabiwa, wote tulikuwa tumetoa 3,400. Hiyo kanisa yote elfu ngapi? 3,400. Nikasema hii ndio kitu ile mumefungiwa njia. Nikamwambia mimi nilikuwa nimetoa 500 kwa hii sadaka. Bishop akasema hata yeye alikuwa ametoa 500. Mke wa bishop akasema nilikuwa nimetoa 200. Basi 1200 inaondolewa. Hawa watu wengine over 70 Wamebakisha pesa ngapi? Watu wanatoa 50, watu wanatoa shilingi 20, shilingi 10 kwa kanisa. Hiyo nikawafundisha, nikawaambia sasa tuketi nifundishe. Nikawaambia hii jioni hii hawakuwa na revival hiyo Sunday, nikasema tupange revival. Leo tunarudi kumtolea Bwana. Do you know the same church? Hiyo jioni tulitoa 150,000. Kutoka 3,400 tukatoa 150,000. Sasa bishop alikuwa ananiambia si ukuje uone kanisa ile ulikuwa umekuja kuhubiri. Wamejenga kanisa hii kubwa. Ananiambia wenyeji wengi hapa wamejenga manyumba nzuri. Kanisa lile halikuwa na magari, wanapanga magari pale. Yaani kumbe hii kitu ni ya kweli. Giving inafunguaga kanisa. Madhabahu ikipokea sadaka inafungulia watu maisha. Praise the name of Jesus. Na wiki hii tunatangaza njia zenu zifunguliwe katika jina la Yesu. Natangaza mahali hakulikuwa na uzito, tutafungua hiyo njia. Wale mamilionea mko kwa hii nyumba, mwanze kujiandaa kuinuka. Njia tayari imetangazwa mbele zenu. Na biashara zetu pale nje zitalindwa na agano la madhabahu. Look at your amen. Nasema hakuna mtu hapa biashara yako inafaa kufungwa ati mchawi amekuja amemwaga tu vitu hapo. We, you are past that. We umepita hiyo. Ni kama mshirika wangu mwingine amenipigia simu akaniambia, mchungaji, kuna kitu nimekuta kwa duka yangu imenishangaza. Nikamuuliza nini? Akaniambia mzee Kobe ako kwa mlango asubuhi. Ako kwa mlango hapo, hiyo duka ni kubwa, amewekewa mzee Kobe hapo. Yaani wale wachawi wa ile mji wameamua kufunga duka za Wakristo na wanaamua kufanya maibada zingine fani. Hey, unatoa mpaka mzee Kobe kwa duka, asima ako hapo na ako hai, unakuta akifanya kichwa hivi kwa mlango yako, anakuambia tumekuja, hii duka utafunga. Nikamwambia hiyo ni kitu rahisi, wewe umepita hiyo, you are above that. Nikamuuliza kuna mahali kuna mtaro ya sewage hapo, karusha hapo kwa mamlaka yangu. Ako kwa mzee Kobe, akakachukua. Nikamwambia usikapeleka kwingine, kwa mtaro ya sewage, useme mamlaka ya baba yangu na kurusha hapa na mission yako kuisha. Akakarusha hapo. Nikamwambia they can do nothing. By the way, badala ya kufunga hiyo akafungua duka ingine. Maagano. Nasema maagano na kuombea kwa jina la Yesu. Hey, naombea mtu kwa ibada hii. Sisi hatutafungiwa njia zetu na maagano ya uovu. Hawatafanikiwa kinyume chetu katika jina la Yesu. Kuna siku nilikuwa ninapuuza mambo, nasema hiyo mambo hapana. Mungu akaniambia nitakufundisha. Unataka kujua mambo yenye hujui, enda nyumbani kwenu. Akaniambia leo leo uende nyumbani kwenu. Nikaenda kwetu nyumbani usiku saa 8, Mungu akaniambia saa hii imefika ya kukufundisha. Toka nje nikufundishe kitu. Nikafungua mlango nikatoka nje. Hey. Nikauliza kwani kuna mtu nje anatembea? Nikaona mama anatembea kwetu nje hivyo akimwaga vitu na anaongea. Nikamfuata. Nikamuita, nikaona mama fulani, nimemjua ni fulani, hana viatu kwetu nje saa 8. Nikauliza anafa, nikamwambia mama nani habari? Akasema haya, kwani umeniona? Mama yako ameamka. Nilikuwa nikuja kumsalimia nikakuta amelala saa 8 ya usiku. Unasalimia mama yangu saa 8 ya usiku? Wewe unafikiri alikuwa anasema mubarikiwe hapa? Muinuke hapa, gari ziingiage hapa. Mnafikiri alikuwa anafanya nini? Nauliza alikuwa anafanya nini? Bwana akaniambia bado sijakufundisha. Nikarudi Nairobi kukaa, Bwana akaniambia nenda nyumbani nikufundishe kitu. Nikaenda kwetu nyumbani. Nikakuta ni saa 9 ya mchana, nikaenda nikakuta mama yangu anatengeneza kitu mahali shambani analima. Nikasimama kumsalimia. Bwana akaniambia unaona hapo mama yako amesimama hatua 7 mbele yake, enda uangalie nini mlizikiwa jana. Nikasonga nikaambia mama kuna kitu operation Mungu amenituma hapa, kuja uone mami. Nikamwambia fukua hapa tu. Akaniambia mimi sifukui, wewe ndio umekuja na maneno. Nikafukua mchanga, kufukua nikakuta mayai 7. Na sisi kwetu tumezaliwa watoto 7. Mnafikiri mwenye alizika mayai alikuwa anazika kusema nini? Huku kwenu kuna vitu kama hizo zinafanyikaga? Nauliza, mko na vitu kama hizo? Aya, nikiwa Nairobi nikaota ndoto, nikasema, nikaambia mamangu Kuna mtu ameleta miti tatu na imefungwa na njia fulani, ameiweka kwa ndizi fulani. Kimbia hapo shambani uangalie hiyo miti, uchukue uweke kwa moto. Mamangu akaenda akaniambia nimeiona na kweli imefungwa vile ulisema. Nikamwambia weka kwa moto, ni mama nani ameleta. Na alileta jana usiku. Nikaambia mama, hamuoni huko nyumbani kuna mtu anaua ng'ombe na ameua ng'ombe 4 tayari. He? Akaniambia unajulia ukiwa Nairobi? Nikamwambia ng'ombe 4 wamekufa. Alafu niliona wanatumiwa roho ya nyoka inauma ng'ombe. Ng'ombe zinaanguka, ng'ombe 4 tena zile za maziwa. 4 wameanguka. Nikamwambia target ya 5 ilikuwa ng'ombe wetu. Akaniambia hata leo nimeamka nikaona ng'ombe amekaa hivi amekongoja. Nikamwambia usiogope, nimeomba hata kufa. Ni nani huyu anaua ng'ombe kwa kijiji, ng'ombe zote? Ako tu hapo ni neighbor. Mungu akaniambia njia ya kushindana na hawa watu ni njia ya maagano. Ndio muko na madhabahu na tuko naye hii madhabahu. Msiogope wachawi, waganga, washirikina, msiogope ibada zao, msiogope nani anakupinga. Wewe sema I am under authority na niko na madhabahu. Hallelujah. Naomba kila agano ilifanywa kinyume chako na mahali pote jina lako lilitajwa kwa jina baya, wakaweka picha yako, wakaweka picha ya watoto wako, nainuka kwa mamlaka ya kiutume kusema hizo ibada zote nazikosea heshima, hizo ibada zote naziangusha. Kila agano lilifanywa kinyume chako, kila sadaka ilitolewa kinyume chako, kila kafara ilifanywa kinyume chako, tunasema tunaikosea heshima tukiwa mbele za Bwana. Natangaza kifo waliotuma haitafika, magonjwa waliotuma haitafika, kansa waliosema ije haitafika. Hey, pokeeni neema. Tuko maeneo ya vita, lakini tunatangaza hazitafanikiwa. Tuko maeneo iko na watu wako na wivu, lakini hiyo wivu haitafanya kinyume chetu. Nasema haitafanya kinyume chetu. Hawataleta madhabahu yetu chini, hawataangusha mshirika hata mmoja. Hey, pokeeni neema, pokeeni hekima ya madhabahu. Nasema kila mshale walioutuma, kila ibada ya uovu waliofanya, tunasema tukiwa mbele za Mwenyezi Mungu tunaikosea heshima, tunavunja huo mshale ukamate moto. Nasema ukamate fire. Huo mshale wa uovu hautafika kwa nyumba yako. Hiyo tauni la uovu halitakuja kwa anga yako. Hiyo ajali walioituma haitatendeka. We reverse it. I say we reverse it. We destroy it in the name of Jesus. Tunavunja kila maagano ya uovu, kila neno lililotamkwa, kila ibada iliyofanywa haitatendeka kwa jina la Yesu. Somebody say amen.
Mimi hizi vitu nikiomba ninamaanisha maana. Juzi mama amekuja kwangu na kansa. Nikamwambia mami, hii sio kansa. It's not a cancer. Akaniambia ni kansa, hata nimeenda hospitali iko confirmed, nafaa kuanzisha chemo. Hey, nikamuuliza na hii kansa imetoka wapi? Tutaomba Mungu afunue. Akaniambia hata kabla tuombe, nimefunuliwa na mtu fulani. Akaniambia kile kanisa niliyotoka walisema hii kanisa mtu atokangi. Wakachukua na mchungaji wa ile kanisa na intercessor watano, wakaenda kule Mlima Ngong. Mnajua Mlima Ngong? Wakatengeneza kajeneza kidogo, wakienda picha yangu iliwekwa hapo ndani, na wakaenda wakaizika kule, na wakasema tunataka kusikia mazishi ya huyu mama. Na kweli kifo ikaingia, kansa ikaingia. Unafikiri ni kansa? Sio kansa, ni kitu ilitumwa. Shukuru Mungu alikimbia kwa madhabahu. Do you know tulimuombea? Nikamwambia you have a husband? Akaniambia niko na mume. Nikamwambia leo sitawaombea, enda ukuje na mume wako, na mtakapokuwa mnakuja mtafute sadaka kwa Mungu. Sitaki kuja kuwaombea mimi, nataka kuja kufanya maagano. Naomba uketi dakika moja. Kwa nini niliwaambia hivyo? Nitakwambia ni kwa nini. Psalm 76 verse 11. Hiyo ndio nilitumia. Psalm 76 verse 11. Hiyo ndio scripture nilitumia. Biblia inasema wekeni nadhiri na mziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka Bwana wamletee nini? Hedaya. Nyinyi ndio Waswahili wa huku Mombasani. Hedaya ni nini? Unajua hedaya ni nini? Hamjui hedaya ni nini? Ha? Wamletee.
Waletee wale wanaozunguka Mungu, wale wanasemanga sisi tuko karibu na Bwana, wasikuje kwake hivyo, wakuje na hedaya. Hedaya ni nini? Baba, dhabihu. Wakuje na kwa Mungu na dhabihu na vipawa, vipawa, vipawa vya Mungu. Mungu hukaribiwa na vipawa. Wamletee yeye anayefaa kuogopwa zaidi. Watakapofanya hivyo, mstari huo mwingine, the next verse in English is okay. He breaks the spirit of rulers. Akiona hizo vitu anavunja roho ya watawala. Sasa niliwaambia hii roho ya kansa tutaivunjia hapa. Na huyo mama alikuja na mume wake, nikawaambia shikanieni sadaka, tunavunja hii roho inataka kuwatawala. Nikawaambia ninapoiweka kwa madhabahu nyinyi muondoke, hakuna maombi mengine ndani. Mama kansa ilikilia. Juzi mama mwingine naye amekimbia kwangu, akakuja amekimbia. Apostle, mtoto wangu, binti wangu wa pekee, sina binti mwingine, ako na watoto wawili, kijana na msichana. Kakijana kasichana ka miaka 20 kamepata kansa ya matiti. Kametoa wapi? 20 years. Kasema hapana. Nikamuuliza mami, unafikiri nini? Akasema mimi sijui. Nikamuuliza mumeomba? Akaniambia kwanza kanisa letu hata mpaka walifunga. Wakafunga, pastor akafunga kuomba wakiombea kansa. Lakini haijaenda mpaka imeongezeka, mpaka tunaambiwa imespread, imeanza kuuza vitu zingine, imeanza kuenea. So ikabidi huyu mtoto akatwe, hilo titi liondolewe. Nikamuuliza ni nani mzee kwenu kabisa kimiaka? Akaniambia Guka yuko. Kuna mtu mwingine Guka ndiye mkubwa zaidi kimiaka? Ndio. Baba ya mtoto yupo na wewe mama. Kuna mtu mwingine ako na umri mkubwa? Ndio. Wote mkusanyike, nitawapea siri. Walikuja wote, maana mwaka uliopita walizika mtu mwingine na kansa, ikavukia huyu mtoto, na sasa wanaona mtoto anaenda kwa kaburi. So walipokuja wote wanisikie kile nitawaambia. Nikamwambia mtoto hana kazi na ni mtoto mdogo, mumutolee sadaka, mkuje siku fulani nikiombea watu, mkuje, si kuombewa, mkuje ibada. Wale watu walitoa sadaka, wote wanachangia. Waliniambia mpaka wale walevi wa familia waliitwa, hata yule haelewi Mungu anaambiwa kujeni, tunaenda kwa madhabahu, wekeni sadaka ya mtoto hapa. Waliweka, wakakuja hapa kwa madhabahu. Nikawaambia nimeishika sadaka yenu. Mtoto leta sadaka, tumekata kansa kwa jina la Yesu. Nikaweka kwa madhabahu. Nikawaambia nikisema hivyo mgeuke muondoke na muende salama, kansa imeenda. The baby got healed, the child got healed. Msichana alipona. Hata juzi nilikutana naye sikuamini. Alienda kliniki nyingine, daktari akamuuliza kwani mmefanyia mtoto nini? Nini mlimpea? Wakasema aliombewa. Aliombewa. Kansa iliondoka. He breaks the spirit of the rulers. Ni roho gani inataka kukutawala kwa maisha? Unaona hii imeombewa na haiendi. Inaitagwa roho tawala, ruling spirit. Inataka kukukalia. Haivunjangwi na mambo mengi kwa madhabahu. Hapa ni mahali pa kukata maroho. King James Version itasema he cuts off the spirit. Ni kukata, anakata hiyo roho. Is a spirit he cuts off. Inakatwa. Hapa ndio tunakata maroho. Hii roho imesubua huyu mtu kwa muda mrefu. Siku ya kuikata imefika. Tunaikatia wapi? Kwa madhabahu. Umebarikiwa na neno. Mnafunguka mawazo. Mnaona zile roho mnafaa kupigana nazo kwa madhabahu. Haleluya! Na si watu wengi wanapenda mafundisho kama hii endelee. Hii mafundisho inafunguaga watu. Hata kuna siku niliitwa hapa Mtwapa, nikafundisha kanisa hivi, ninafundisha hapa. Na huku kwenu kuna maneno. Hii area yenu hapa Mtwapa hapa, si ni hapa juu. Nilitoka nikapelekwa ile room ninakaa. Alafu nikashawa, nimekula, ninataka kujiekelea. Tena nilikuwa nimechoka. Siku hiyo tu nimefika kama leo na nimeanza kufundisha mambo mazito mazito. We, mtu wa Mungu. Nilitokewa na kamutu kakaniuliza, kwa nini unafundisha hizo vitu area hii? Kwa nini unafundisha hizo vitu area hii? Alafu nikasikia, hey, kumbe si mmoja. Nikasikia wanainua kitanda hivi.
Kuinuliwa kitanda hivi, sasa nimelala tu, sasa hivi nimelala. Nikasikia niko hewani. Nikasikia mama moja ati ameongea akasema, ai kazito. Kazito sana. Ati ni kazito, ai kazito. Nikwambie yule pastor alikuwa amenialika, naye akafikiri hiyo jioni aende akaombee karumu anaombeanga. Kako na kitanda, nafikiri ni bedroom moja yake, anaenda anaomba, akafikiria ajiwekelee huko. Walitoka kwangu wakaenda kwake. Wakamwambia, kwa nini umealika mtu mbaya hapa? Amekuja kufundisha vitu zile hataki zifundishwe area hii. Alimchukuliwa kwa kitanda hivyo. Badala ya kuambiwa kazito nini, wakamwangusha, wakamlalisha, wakalalisha kitanda juu yake na wakaenda. Akaniambia, nimevamiwa mtu wa Mungu, nimevamiwa. Wamenivamia wakiniambia tumealika mtu mbaya. Na ni hii si kitu kingine nilikuwa nafundisha. Maana hii kitu inafungua mawazo yenu. Inafungua destiny za watu. Mungu ni Mungu wa agano. Geukia mtu mwambie Mungu ni Mungu wa agano, ni Mungu wa sadaka na hatabadilika milele na milele. Na hatawahi change milele na milele.
Na ndio unasikia dunia kule ikitupiga, haitupigi kwa wimbo. Mnasikia kwa wakikataa si wimbo zetu? Mmewahi kusikia tunapigiwa maombi ati tumeomba sana? Tunapigiangwa nini? Matoleo. Matoleo. Wanataka tukuje hapa empty handed. Mimi nitatolea Bwana milele na milele na milele. Na ninaomba Mungu ainue kila mmoja hapa. Dhabihu zetu zitaongea. Tutakuja mbele za Mungu na hedaya. Hedaya. Hedaya ni presents. Vipawa kwa Bwana. Haleluya. Vitu kubwa kubwa kwa Mungu.
Na hiyo madhabahu itafunguka. Hakuna mtu atafaulu kutupinga. Hakuna mtu atafaulu kutuendea chini chini afanikiwe. Hata watakuwa wanajaribu, inalipukia kwao. Kumbe madhabahu inaongea. Pokeeni nguvu za Bwana, kanisa la Bwana. Pokeeni neema. Nimefungua njia yenu ya matoleo. Kwa jina la Yesu hatutazuiliwa tena. Hatutazuiliwa kutoa. Hatutazuiliwa kwenda mbele za Mungu tena na matoleo. Katika jina la Yesu. Somebody say amen. A glorious amen.
Amen. So shall it be in Jesus name. Basi ningetamani ni vizuri tuondoke online. Nimemaliza mahubiri. Ningetamani tuondoke online. Mungu awabariki our media team. You are doing a great, great job. Na Mungu atainua hii kanisa likuwe na TV yake. Amen. Iongeage zone hii yote, iongeage area hii, hivyo polepole ikienda Nairobi mpaka Kenya mzima. So shall it be in Jesus name.